WAY TV, sisi ni njia.
Tarehe 24 mwezi wa pili 2024 siku ya Jumamosi, mbunge wa jimbo la Ukonga na waziri wa ardhi na makazi Mheshimiwa Jerry Silaa aliandaa bonanza lililopewa jina la Kwetu Bonanza ambao walifanyika katika uwanja wa chuo cha Kampala jijini Dar es Salaam. Shule mbalimbali za sekondari zilishiriki, takriban shule 14. Hakuishia hapo tu, waziri na mbunge Silaa aligawa jezi za Simba na Yanga kwa washiriki wote. Kikubwa zaidi kilichowavutia watu wengi hasa wenyeji wa jimbo la Ukonga ni zile huduma za afya zilizotolewa bure bila malipo yoyote kupitia kliniki za afya kama vile hospitali ya Aga Khan, kikundi cha Dizim Mzizima Alliance, hospitali ya Regents Medical, hospitali ya Saifi na mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Bonanza halikuishia hapo, liliendelea kunoga zaidi pale waziri na mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry alipokabidhi gari za dharura yani ambulance 5 kwenye jimbo lake hilo la Ukonga. Hakuishia kwenye kukabidhi tu, lakini alikuwa na haya machache ya kuongea na kutoa shukrani zake za dhati kwa Dr. na Rais Samia Suluhu.
Kuhudumia wananchi. Jimbo la Ukonga lina watu 921,857. Mkoa wa Njombe una watu 857,000. Kwa hiyo watu wa Njombe wanaingia jimbo la Ukonga na chenji inabaki. Kupata ambulance 5 sio upendeleo, ni kwa sababu ya idadi ya watu. Ambulance sio gari ya mkurugenzi wala mweka hazina. Ambulance ni gari za wagonjwa. Kwa idadi ya watu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ndio imetufikisha hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, na mimi nikuahidi na nyinyi wananchi muwe mashahidi kuyatunza magari haya. Waganga wakuu wafawidhi wa vituo myatunze magari haya yawahudumia wananchi, na sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi. Asante.
WAY TV, sisi ni njia.